Jonas Mkude anabakia kuwa mzao ambaye amefanya makubwa kwa misimu mingi sana, misimu 12 kwenye ubora ule ule, kuletea watu mbalimbali wa ushindani, hasa kwenye namba yake ya kiungo mkabaji ambaye kwa namna moja ama nyingine aliweza kutuonyesha umahiri wake kadri siku zilivyokwenda. Jonas Mkude baada ya misimu zaidi ya 13 kuisha akiwa kama mchezaji wa Simba Sports Club alijiunga rasmi na Young Africans, na usajili huo ulipokelewa kwa shangwe kwa sababu ni kiungo ambaye anaeleweka uwezo wake. Sasa mara tu baada ya kutua kwenye klabu ya Young Africans, mfumo ni tofauti, kama unavyoelewa, falsafa ni tofauti. Falsafa ya Simba, falsafa ya Yanga hazilingani, lazima kutakuja na mambo tofauti tofauti, na pia lazima akidhi matakwa ya kocha ili awe miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanapata namba kwenye kikosi cha kwanza siku zote. Gamondi inaeleweka soka lake na namna ambavyo anahitaji, na yeye ndo anaiona vision ya klabu inahitaji nini, na kutokana na yale ambayo amewekewa mezani kwenye vipengele vya mkataba na uongozi wa Young Africans. Sasa baada ya tetesi nyingi kuzungumzwa kuhusiana na Mkude kuacha tabia zake kuendelea nazo, utovu wa nidhamu na hapa na pale, Ali Kamwe aliweza kukiri na kusema kwamba hapana, huyu jamaa hana matatizo hayo ambayo yanaarifiwa huko nje, lakini huyu jamaa amewekewa mazoezi binafsi na kocha kwa ajili ya kumweka kwenye hali sawa kifitness ili atakaporudi basi awe ni miongoni mwa wachezaji tegemezi wa Young Africans kama ambavyo sababu pekee zimfanya asajiliwe na klabu hiyo. Sasa Ali Kamwe anafichua maamuzi ya bodi kuhusiana na Jonas Mkude. Wao wanasema kwamba hawawezi kuingilia mahitaji ya kocha, bali wataangalia ya kwamba hatima yake itatokana na nini kutokana na kocha. Endapo kama kocha mpaka mwisho wa msimu akisema bwana huyu mimi hanifai, basi wataamini njia sahihi ni kuvunja naye mkataba. Kwa hiyo maamuzi ya bodi kuhusiana na Mkude yapo mikononi mwa kocha Gamondi, na hii ni kutokana na uwezo wake kwa maana fitness, lakini haihusiani na sababu za kinidhamu. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.